Wiki hii itakuwa ni wiki nzito sana kwetu. Sana. Hatujui tutawazika wangapi, lakini ni wiki nzito sana kwetu. Na nimeshindwa kuelewa, isipokuwa nilikuwa ninaona wachawi wakipaa kama nyoka na baadaye wanadondoshwa chini, na baadaye wengine wanaangushwa chini. Na nikaona wachawi wadonyosapo kuane wamekuja mpaka huko, wanafuata watu wao, wanasema hawa watu walikuwa watumishi wetu hawa. Kwa hiyo wanang'ang'ana kuwarudisha watu. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, kuna roho za ukafara zinafanya kazi. Nikaonyeshwa binti mmoja ambaye anasali hapa, anaitwa Neema. Hebu nitie nimesha nani Malaki popote. Anaitwa Neema. Nikaonyeshwa yule dada amevimba uso. Alikuwa mweusi, alikuwa mweupe, lakini ghafla akawa mweusi. Mke wa nani alikuwa anaitwa nani yule kijana? Baraka. Baraka. Baraka yuko wapi? Baraka yuko wapi? Mke wake yupo? Hebu aje huyo dada. Wakati Malaki ameitwa mara moja, Malaki. Njoo. Ni mmoja aliyekuwa anafuatiliwa. Sogea tu hapa. Malaki hajapatikana. Malaki yuko maeneo ya ofisini pale. Alafu tafadhali kwamba Yesu wewe nenda ofisini wa binti Harui huko. Kimbia. Hili ni swala la kiroho, nitawapotezea muda dakika moja, lakini dada ambaye unataka kulia, unalia nini? Ni mmoja ambaye nilimuona anafuatiliwa. Wale watu wakisema kwamba hawa walikuwa watumishi wetu, walikuwa wetu. Dada, Bwana Yesu asifiwe. Mbona unalia dada? Acha basi kulia alafu nikuelekeze cha kufanya. Mbona uso umeharibika? La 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 la. Unaona uso ulivyooza? Mchungaji Meshaki alisema neno moja, machozi yako ndiyo yalitufikisha hapa. Angalia uso huu umeoza. Nifungue kichwa. Unaona uso umeoza. Ni nini kilichokufanya hivi mama?
Nililala asubuhi nikaamka nikakuta uso umevimba.
Una muda gani hujaja kanisani? Mwezi mzima. Kwa hiyo zile falme zilikuwa zinakuzuilia nyumbani ndio zimekufanya hivi. Huyu ni mmoja. Asubuhi nilimweleza mama, silikueleza? Nilimwambia mama nimejiona niko donyosapo sana sana. Ndugu zangu, wiki hii tunayoipokea kwetu sisi ni wiki nzito sana. Lakini nimwombe mama mchungaji ataunda timu ya maombi ya watu 12 wiki hii ambao wataanza maombi leo, kwa sababu pia wachungaji tupo leo, tunamaliza safari yetu leo, tunaachana asubuhi, tutaomba sana. Hili wimbi sio la hapa tu. Nimeona wingu limetanda kote kote kote. Lakini siku ya Jumapili tutakuwa na ibada moja nzito sana ya kufunga roho ya mauti. Amen. Na kuhakikisha wachawi wanakoma kuwafuatilia watu. Naomba uje na usimwache hata mtoto wako mmoja, hata ndugu yako wa karibu. Ukipuuza huyu dada, una muda gani hujaniona mama?
Wewe hujaniona wiki mbili hapa tumepoteza muda na huwa safari za kinabii hazina saa. Nimeshamaliza ibada ndio natoa maelekezo tuachane. Jumapili tutakuwa na safari moja ngumu sana ambaye nitabeba watoto wangu wote, ndugu zangu wote, kuwaleta madhabahuni pa Bwana. Tutamwaga machozi na Yesu atatutetea. Nikaonyeshwa Mama Michael ana kijana wake, na kati ya vijana wale sijajua ni yupi. Hebu mwe washapwe. Leta wale vijana wa Mama Michael pale, sijajua ni yupi. Wamehuzunika, wamepita pagumu, na adui bado yuko kazini kuharibia system. Daniel akasema hivi, uharibifu unapoonekana, watakatifu wakimbilia wapi? Wapi? Sema mlimani. Ninayo safari ngumu kwamba nikionyeshwa jambo nitakwambia, na nikikwambia usipopambana itatokea tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama, una safari baada ya ibada tu, nitafute, nitakuelekeza. Sikujua ni yupi, ila watatu walikuwa wanasafiri pamoja, watatu, na usafiri wao ukawa umepinduka, kuna mmoja aliyepata shida. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeishi na bomba kwa muda gani?
Kuanzia Januari.
Kuanzia Januari unakaa na bomba.
Nakaa kwamba nateseka.
Kwa hiyo huko ndani yako kuna bomba.
Kuna mpira wameniwekea ili nikienda hospitalini wananiunganisha kwenye mashine, alafu ndio wananisafisha figo. Na mimi naomba unisaidie nisimwache mamangu jamani. Nisimwache mamangu, mamangu amekufa. Jamani, naomba nisimwache mama jamani, na mimi ukiona Mungu jamani, mama.
Oh. Mike usishushe.
Baba naomba unisaidie. Naomba unisaidie, ongea na Mungu jamani, usinichukue. Mungu akumbuke sadaka. Kila siku naomba hata nasema tuna njaa ili nipate tu sadaka ya kuja kutoa jamani. Nabii Mungu na Mungu akumbuke sadaka.
Hebu njooni hapa.
Oh, jamani, nabii ongea.
Isipokuwa dada, anga yako imefunga.
Jamani, ninateseka.
Sasa hapa yeye ameonyesha bomba hii hapa, kweli hii hapa.
Ipo.
Kwa hiyo sasa wakati tunaomba msije mkabonyeza hapa. Niombe kitu, maana sisikii anga ikiwa wazi.
Jamani, Mungu wangu naomba usinichukue jamani. Naendelea kuishi, mimi nateseka. Nimeteseka nikiwa na miaka 12 sasa.
Leo na miaka mingapi?
Nina miaka 29 jamani.
Kwa hiyo umeteseka miaka 17,
Miaka 18 sasa hivi. Hata kila siku nameza dawa, najidunga sindano jamani.
18.
Jamani Mungu usinichukue.
Unadunga sindano ngapi kwa siku?
Nadunga asubuhi na jioni. Alafu nameza dawa za presha, nameza za tumbo, bado tena naenda kusafishwa figo. Na nasafishwa kwa laki 2. Sasa hivi wameona.
Tuimbe ule wimbo ambao saa zile tuliimba.
Mungu usinichukue jamani.
Tuimbe ule wimbo kwanza.
Nibaki.
Usiondoe mic hapo, hiyo kilio inamsaidia Mungu.
Mungu naomba usinichukue mimi. Naendelea kuishi jamani.
Wako
Nateseka nikiwa na miaka 12.
nitume wachunga ishe kundi lako. Santa Mpole, weka mkono kwenye tumbo mchungaji, weka na wewe, weka mkono kwenye mguu. Bwana akamshika miguu yote, asibakizwe.
My Father, my Lord. Wacha endelee kuimba. Tuimbe huo wimbo. Nangu. Naonyesha mtu mwingine ambaye tumbo lake limevimba na linajaa, huwezi kula, unapata shida sana. Kimbia hapa. Why? Kimbiza hilo tumbo hapa, nikuguse. Wakati huu muujiza wa uponyaji wa Yesu. Imba, imba, imba. Mimi sio mwimbaji. Kimbiza hapa. Leta hapa. Shida ni nini? Ninakuamuru uweze kusimama katika jina la Yesu. Saidie. Kimbia. Saidie sasa. Saidie kusimama. Amen. Safi sana. Safi sana. Sasa twende naye taratibu. Twende naye taratibu. My Father, my Lord. Nenda naye. Ondoa hiyo kiti. Nenda naye taratibu. Peleka kiti. Yako wapi makofi kwa huyu Yesu? Nenda naye taratibu mpaka kule alipokuwa. Muongezee Bwana heshima yake. Tuimbe, mimi sio mwimbaji wala sijui kuimba. Sio mwimbaji.
Mi Bwana kama ulivyotuma
Kalisha pale.
habari ya msamaha na dhambi kutubiwa, ni wahubiri wako sana waliopotea, wokovu wake Bwana aliyewafia astahiliye hapana kutamka habari, lakini wewe waweza kutufanya tayari. Neno lako ni
Mmekaa kwa mtu mmoja. Mtu mmoja. Sogeza hapa. Mtu mmoja leta hapa. Mmekuja mwaka gani hapa? Mwaka gani? Mwenyekiti usimchukue huyo mtu. Ani hapa. Hii pilipili ni ya nani? Unatumia nini? Unatumia nini?
Tunatumia pete nyekundu.
Pete nyekundu. Yuko wapi hiyo pete nyekundu? Yuko? Kamata hiyo kidole chenye pete. Fungua hizo mikono.
Hawezi.
Hawezi kufanyaje?
Hawezi kufungua.
Na lainisha hizo vidole. Anafungua.
Sasa na lainisha.
Anapojifunua usipige picha, sio kuonyesha sehemu.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Mtu wa namna gani? Naona mapepo wengi hapa. Hebu mwache.
Weka maiki.
Alikupigia kwamba
Maiki iko wapi?
alikwambia atakubeba. Kwa hiyo amekwambia atakubeba. Kwa lini? Lakini amekupigia simu lini? Juzi.